Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliperform kwenye tamasha la Bell Oba Fest lililofanyika juzi nchini Uganda, Kampala pale, na wasanii wengine kama Azawi pamoja na Nyashinski waliperform pia kwenye tamasha hilo. Tamasha hilo la Bell Oba Fest liliandaliwa na Uganda Breweries Limited kama ilivyo Tanzania Breweries Limited, au sio? UBL hawa huwa wanazalisha pombe, kinywaji safi sana kinachojulikana kama Bell Lager, ambacho kinapatikana Uganda na kilianza kutengenezwa tangu mwaka 1950 na UBL. Tamasha hili lilifanyika kwenye ukumbi wa Jahazi Pier uliopo Kampala, Uganda. Sasa hawa UBL walikuwa wameandaa tamasha hilo la Bell Oba Fest ambalo lengo lake kubwa lilikuwa ni kusherehekea kwa pamoja kama Afrika Mashariki na kula chakula cha pamoja cha kiasili kama Afrika Mashariki, pamoja na kuenzi tamaduni zetu za kimuziki pia. So Harmonize alikiwasha kinomanoma juzi as he always do, na kuna dansa mmoja wa kike kutoka Uganda hapo Kampala ambaye anajulikana kama Rita Dancehall ambaye unamuona hapa kwenye video hii. Huyu huwa anajiita Uganda Stage Lioness, ama kwa Kiswahili unaweza kumuita Simba Jike wa Uganda. Jana bana, wakati Harmonize anaperform wimbo wake wa Zanzibar, huyu manzi alikuwa kama dancer pale akifanya yake. Sasa Lioness huyu amemake headlines sana kwenye vichwa vya habari hasa vya Uganda kwa kuwa alivyokuwa anakata mauno pale kwenye stage ilikuwa ni kama kapania. Alikuwa hataki kuacha gepo kabisa kama unavyoona hapa. Media mbalimbali za Uganda hasa zile za udaku zimeripoti kuwa Rita Dancehall alikuwa anacheza kwenye jukwaa kwa namna ambayo alikuwa anataka kumteka Harmonize, kwa sababu Harmonize yuko single kwa sasa. So the way ambavyo alikuwa anacheza anachanua miuno, wanasema wana Uganda kwamba ni kama alikuwa anataka kumteka Harmonize, kama unavyoona hapa, maana sio kwa bala hili. Huyu anaitwa Rita, unampa asilimia ngapi kwa the way ambavyo alikuwa analikata uno hapa? Nitakuwekea video kwa urefu hapa utaona vizuri. Harmonize pia kama kawaida yake alisema mwenyewe akiwa kwenye stage kwamba kama akiulizwa kwa sasa aoe nani akiwa hapa Kampala, basi angemuoa Winnie Nwagi.
I'll tell you straight, I can marry Winnie.
Winnie huyu ni msanii mkubwa wa Uganda anayefanya vizuri kwa sasa kama alivyo Nandy kwa Tanzania. Na historia fupi ya msanii huyu ni kwamba aliacha shule akiwa sekondari na baba yake akachukia sana kwa kitendo ambacho alikifanya Winnie na kumfukuza nyumbani, na Winnie akaendelea na hustling zake za kuimba za kimuziki mpaka kutoboa. Sasa Harmonize hivi ndivyo alivyofunguka kuwa kama kuoa kwa Uganda basi angemuoa Winnie.
That was a mistake. I'm gonna repeat this slide. If you ask me who to marry in Kampala, Uganda, I'll tell you straight, I can marry Winnie Nwagi. Hello. Feed your daughter, Batman's love big booty though. Straight. No lies. But small nyash they shake, or small nyash they shake. Kampala, you ready? Are you single tonight? Are you single tonight? Kampala, are you single tonight? No, no, no. Let me tell you this. Kampala, are you single tonight? Nitajua, I will know that. Maybe it's slow now. Seven, what you got? Drop it. Let's go.